Seme kweli au ni zuge zuge?
Wanasema wewe ni mtu wa
Hakuna ligi inayoendeshwa ya hovyo kama yetu. Ratiba kila wakati inabadilishwa. Wakikaa tu mtu anaweza kaamua, ambao hiyo ni kitu very sensitive ratiba. Kuna wakati inaweza ikabadilishwa ratiba, ukiangalia hiyo sababu unaishia kucheka. Sio swala la ratiba tu. Hakuna ligi yenye marefa wasiofuata misingi ya urefari duniani kama Tanzania.
na wana chama chao.
Yaani mimi nasema ni marefa wachache mno akienda uwanjani anapata 17. Wengi wanaangalia Yanga, Simba ukubwa wake. Wote tunapata favor ya ajabu Simba na Yanga. Tuseme kwa, ndio maana nasema niseme kweli, niseme ni tunapata favor, unaona kabisa hii tumependelewa. Kuna wakati tunaangalia sema hii tumependelewa. Hii hapa wameonewa hao. Hatuwezi kuendesha mpira hivyo. Kwa hiyo ukiniambia ligi ya Tanzania kuwa namba 5, wanaangalia vigezo vingi, na ndio silaha yetu watetezi wa hii ligi. Namba 5, namba 5 gani shekhe?
Quality zipo.
Hakuna, kwa sababu kumewekwa hela nyingi sana. Wanaposema wataiachia bodi ya ligi iwe huru, si ndio ilitakiwa iwe hivyo kwa miaka yote? Kwa nini mpaka sasa hivi? Kipi kitu kile? Alafu ukisikiliza ile kauli sisi lakini ndio wenye mpira, tuta ndio nini sasa? Huko sema wewe ligi itaiachia huru, lakini sisi ndio wenye mpira, wenye mamlaka, mpira dhamana yetu sisi. Basi na ligi shekhe, kwa style yao wa TFF. I'm sorry to say that. Kwa sababu hiyo ligi ndio inawafanya na wao. Unajua wenzetu wanaposema hivyo, bodi ya ligi ni chombo tayari kina nani zake. Bado ligi ya Tanzania itaendelea kwani hii hatuchezi tunacheza. TFF sio walikuwa na mkono wao? Ndio.
Ndio.
Hatuchezi tunacheza mkono. Hawawezi kuachia mamlaka. Sisi tunachoomba iwe huru kweli, lakini katika suala la uamuzi, waamuzi wa mpira wanaifanya ligi yetu iwe ya hovyo. Na hizo ndio sababu mtu anaona nende uwanjani refari yenyewe na pale kuna wakati mipango tu. Mpira unacheza kwa mipango. Sasa cha ajabu, klabu zetu zina hela nyingi sana katika kusajili wachezaji. Nikikutajia nyinyi mishahara ya wachezaji hapa, ni masio mabenki shekhe. Ndio. Hawa wachezaji hawa mnaona, hawa ni ma CEO wa mabenki. Hatuwezi kutaja mishahara ya watu hadharani, lakini ma CEO tunawekeza kwenye mishahara, makochi, tunakwenda makempu makubwa makubwa, timu zinakaa hoteli nzuri, zinasafiri kwa madege. Siku hizi Simba na Yanga ukatizi. Mimi wakati ule Simba nakatiza hapa mpaka Bukoba. Tuna na timu yangu kina Oku ya wao kwenye basi. Sasa hivi Simba na Yanga hakuna mambo hayo tena. Washavuka. Sasa kwa nini tukawekeze kwa mareferees kama tumefanya investment? Yaani kwa nini ligi yetu ya ujanja ujanja? Kwa nini tusibaki kuwekeza huku tu? Maana unaona kabisa kuna uwekezaji mwingine unafanywa pembeni. Yaani kwa nini? Yaani kwa nini sasa uwekeze kwa wachezaji, ulipe mishahara mikubwa, makempi yetu sisi shekhe hatari. Pale kuna mchezaji pale Azam sitaki kumtaja lakini watajua na kusudia nani. Alikuwa analipiwa mpaka school fees ya watoto wake IST, International School of Tanganyika. Ndio. Ndio. Anakaa Masaki, watoto wake, sio shule ya mpata mpatae, ndio most expensive school.
Yes.
Ni ile IST. Wanasoma watoto wa mabalozi wote wako pale, watoto wakubwa wako pale, madola kwa madola. Alafu tena kesho na kesho kutwa goalkeeper, oh, mpaka nimemtaja. Akipigwa shuti kule mpaka hapa huku imo. Tukio lililotokea Kariakoo la kuhuzunisha lilinyima raha, hili la kuanguka kwa jengo pale.
Juzi juzi.
Yaani lile Unajua, nilikuwa nawafikiria wale waliokuwa chini, najifikiria na mimi nilivyokuwa muoga, ndio ingenitokea mimi niko pale chini, kwanza ningekufa kwa kioro. Jambo lile lilinifadhaisha sana, yaani lilinifadhaisha sana. Lakini kuungua kwa soko letu, unajua sisi hatuna kitalu, hatuna mgodi. Mgodi wetu ni soko la Kariakoo, kitalu chetu ni soko. Sijabahatika kupata machimbo ya almasi wala dhahabu wala mbuga ya wanyama. Sasa nikawa naifeel, unajua mimi nakuwa pale sokoni wakati ule hakuna zogo. Ile mitaa soko saa 10 linafungwa kwanza. Saa 10, yes.
By that time.
Mimi kucha yangu moja hii imekufa kwa sababu ya soko la Kariakoo. Tunacheza mpira pale jioni, mnaweka magoli yale ya mawe. Upande huku wanachezea huku, upande watu ukiwahadithia hawaelewi unawezaje kucheza mpira Kariakoo. Mpira kabisa cha ndimu. Kuna soko lilikuwa pembeni hapa, lilikuwa linauza samaki wabichi, nguru, papa, unajua watu wa Kariakoo ushomvi ushomvi. Na wauzaji wote makazi yao yako Kariakoo. Aidha amesogea sana Magomeni, nazi, si kila kitu. Sasa nikaanza kuwafikiria wale wazee wetu wa zamani, soko limekwenda, lakini namshukuru sana Rais. Over 20 billion katoa pale. Soko limeshakamilika, ukiliona sasa hivi mambo yamebadilika. Sasa kile kitalu chetu na mgodi wetu ulivyoungua liniumiza sana. Lakini tukio lililonifurahisha zaidi au linaloendelea kunifurahisha ni watu wa Kariakoo wanajiona kama wamezaliwa Manhattan hivi. Yaani wanajifaharisha na ule Ukariakoo. Ukimkuta kuna bibi yangu mmoja maskini anaitwa mama yangu Bichiku. Akimwona mtu, wewe umetokea wapi? Umesoma skuli gani? Rafiki yangu mmoja akamjibu, nimesoma Tosa Maganga. Ndo wapi? Yaani lazima usome middle school, usome Aga Khan, usome. You see, watu wa Kariakoo wanapenda ile sasa na mimi naipenda. Yaani unajua mimi mtu hata poa, hata wewe ukijifaharisha na kwenu unaona raha. Kwa hiyo mimi kwangu ni ile ufahari wa watu wa Kariakoo. Wanajifaharisha na mji wao. Wanaiona ile ni zaidi ya Manhattan. Jana kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Mshindo, kama unajua mimi siwezi kuishi nje ya Kariakoo. Nimejaribu, kuna wakati nitachanika na nyumba yangu usiku Gambo, nimeshindwa. Nimeshindwa, siwezi yani kukaa nje ya Kariakoo. You see, watu wanaona ile kama Kariakoo ni New York. Unajua James anapenda mambo ya kuvaa vizuri. Kila akikuona anakusifu, bwana jinsi kiatu hii
Naiona amani hapo. Naiona amani.
Yani yeye anapenda.
Hata wizarani tumeona.
Unajua kuvaa James ni ile passion mwenyewe unapenda. Unajua ukipenda lile jambo huwezi tena nguo kuweka makabatini. Yaani una chumba kina nguo, una chumba kina viatu.
Wanasema dressing is an
Mimi mwenyewe napenda kusema kweli, na enjoy. Yani ndio pengine labda kitu changu ukiacha hizi kazi nilizozifanya za siasa, mpira, habari, napenda sana mambo ya mavazi. Na unajua kadri unavyozidi kuwa mtu mzima ndio unatakiwa uongeze unadhifu. Mara bibi yangu alikuwa anasema utu uzima ni mnuko. Kwa hiyo kila nilikuwa nikisafiri, mara bibi anaagiza perfume. Sasa bibi kila siku perfume. Asema wewe niletee perfume, mtu mzima kunuka. Sasa na mimi sasa hivi ninavyojiona, kadri ninavyozidi kuwa mkubwa, umri unazidi kusogea, yani na uwezi yani kwangu kuvaa yani ni cha kwanza kabla.
unquenchable.
Yani ili angalau lakini sasa tena siwezi kuvaa katakei. Maana nilikuwa mimi bingwa makatakei, lakini sasa siwezi tena. Kuna aina fulani ya suti siwezi kuvaa tena. Mabwanga yale ambayo ndio fashion yenu, kuwavaa kwake inabidi uangalie sana, unaelewa? Na kuhusu kumingo sana na watu wangu, Unajua mimi sina ndoto siku moja niwe tajiri kama Bakhresa wala Ghalib. Sina, sijawahi na sitaki. Nazijua stress wanazozipata. Natamani tu nipate chochote cha kuwezesha watoto wasome, kusaidia jamaa zangu, kuishi vizuri. Nikitaka kwenda London nakata ticket, basi mimi naisha na enjoy maisha, kwamba ukiona maana shekhe, hawa matajiri wanapigwa mizinga, sisi tu hivi mizinga tunaochezea hatari. Sasa stress zile, huna raha, una nini, haina yani. Kwa hiyo mimi raha yangu ni kuona, kwanza napenda kutatua changamoto za wenzangu. Ukifanya kitu kwa passion, kila kitu kinawezekana. Nilipokuwa Simba na nilipokuwa Yanga, nilisukumwa na passion yangu ya football, na mi napenda kufanikiwa, yani sipendi kushindwa. Kwa hiyo nikiamua sasa tuhamasishane, wanachama wanunue jezi au wakate kadi za wanachama au waende mpirani, naifanya with passion. Hata yule anayekutizama anahamasika, kwa sababu unaonekana body language yako na unachokizungumza vinaendana. Unajua challenge kubwa, utamkuta mtu anaongea kitu, ukimwangalia tunajua huyu hamaanishi. Kwa hiyo unampotezea timing yule unayemhamasisha. Yani passion inakwenda na body language, kauli zako na unatembea katika, ya lazima utembee na hiyo hiyo unachokisema, beat yake. Yani huwezi kuambia watu twendeni mpirani, lakini unafanya fanya kama uchale hivi, mtu anaona, huyu bwana yuko serious. Unaambia watu wanunue jezi, mtu anatoa 40,000 yake, lazima umuonyeshe kwa matendo. Wewe mwenyewe unapiga mapicha. Unajua mimi nilikuwa nafanya kazi moja, nafanya photoshoot za jezi ambazo unamwattract mtu, hii lazima na mimi nipate. Watu wakaenda madukani kununua jezi, kwa mfano ya Yanga, anakomea ataka jezi ile ya Manara, alovaa Manara. Unajua natengeneza ma billboards, unajua kutaka jambo langu. Kwa mfano nilianzisha slogans hasa nilipokuwa Simba kuelekea mechi kubwa, do or die. Zile nikamchukua moja ya Obama, yes we can. You see, siku moja nilifanya war in Dar, tulikuwa tumefungwa mechi ya away usiku, nilikuwa mimi sikwenda, nilikuwa niko honeymoon ya harusi zangu zile za ujanja ujanja zile. Baada ya mechi nikaangalia mpira ulivyoisha, nikakaa nikasema hii lazima tushinde mechi ya nyumbani. Ikanijia tu, hii ni vita sasa. Nikatengeneza kitu war in Dar, Wida. John Bocco alikuwa captain. Wako Zimbabwe, sio wako nchi gani, ananipigia bwana, brother, da, asante sana bwana. Na kweli full house, uwanja mzima unaimba Wida. Kapiga nne wale timu kutoka Zimbabwe. Wachezaji wanatoka kwenye changing room wanakuja uwanjani, wanapita pale wanaimba wa in da, wa in da. Yes. Kwa ile hamasa inawaingia mpaka wachezaji, coaches. Yule kocha mmoja alikuwa wa Yanga aliondoka, Nabi. Yule maana yake kabla ya kila mechi yoyote unayojua katoka nimeingia Yanga, lazima niende kambini nikazungumza na wachezaji. Anataka ile kabla ya mechi yoyote ya Young Africans, iwe ndani iwe nje iwe Dar es Salaam, session yake ya technical, mambo ya techniques inafuata baada, inakuja mwanzo, mimi nazungumza, watu wako na lunch, wanaenda kwenye mechi. Ilikuwa inayoingia mpaka wachezaji, coaches. Kwa hiyo tukawa wachezaji ile spirit ina wanaifeel ya timu. Kwa hiyo sio kwamba mimi nilikuwa na ujanja wote. Ujanja wangu passion, kufanya with passion 100%. Nilivyokuwa Simba hali kadhalika Yanga, na mimi ni flexible. Ndio maana tunasikia wewe Simba wewe, na nilivyokuwa wakati ule Simba Yanga asema huyo Yanga, Yanga huyo baba yake acheza Yanga. Ni kwa sababu nafanya yani sina na sifanyi nusu nusu, naifanya kamili. Kwa hiyo ananiambia mimi Simba hewallah, ananiambia mimi Yanga hewallah, lakini mimi fan 100%.
Wa Young Africans 100%. Yani wala sina ni kweli nilifanya kazi Simba, na wakati nilipofanya kazi nilitengeneza mapenzi makubwa na Simba, lakini ndoto zangu katika usemaji wakati nafanya kazi Simba naitamani Yanga. Kwa hiyo ilipotokea fursa, watu wanaposema Simba aliwahi kusema kwamba hata hamia Yanga, sasa lazima niseme niwe Simba au niseme siku moja nitafanya kazi Yanga, haiwezekani. Lakini mimi Young Africans 110%. Sio nilikuwa nakitamani, zilikuwa ndoto zangu. Yaani kama kuna jambo nilikuwa nikiona kuna changamoto fulani hivi Kariakoo, na mimi nimezaliwa pale, nimekuwa nimeishi kwa sehemu kubwa maisha yangu, nilikuwa nasema kama niwe kiongozi siku moja wa Kariakoo. Zilikuwa ndoto, na hatimaye ndoto zinakaribia kutimia ndoto zangu. Unajua mimi nakupenda sana Kariakoo. Yaani unajua Kariakoo mimi kwangu yani iko katika nafsi, yani najivunia na una fahari kuwa Mkariakoo. Nawapenda watu wa Kariakoo, wananijua vizuri kuliko mfano mimi huko kote najulikana kama Haji Manara, hata hapo umenitambulisha hivyo, lakini Kariakoo hawaniti hivyo, wananiita Haji Sande.
Haji Sande.
Yaani kwa hiyo nikisikia mtu Haji Sande najua huyo Mkariakoo mwenzangu, sio Haji Manara, wananiita Haji Sande. Yaani na maisha yetu yameingiliana, tunanasibiana. Unajua wazee wetu inaonekana walioleana, yaani utakuta nyumba hii na nyumba hii, mtoto wa mjomba na shangazi, ukienda mtaa Livingstone, yani wote ni kama family, wote ni kama family. Kwa hiyo kwangu itakuwa fahari kubwa kuwa diwani wa eneo la, maana ndio kijiji chetu. Tupa Tupa alikuwa anaonyesha kitu hapa, ambia kijijini kwao, na sisi kijijini kwetu ni Kariakoo. Sina kijiji mimi kusema labda nina kijiji au nina kata nyingine naweza kugombea au jimbo, iwe pale pale tu Ilala, Kariakoo ndo mazingira yetu. Kwa hiyo kwangu sio kama imekuja ghafla, ni ndoto kabisa nilizoziishi kwa miaka mingi, na inshallah zinaenda kukaribia.
Unasema Kariakoo ni kijijini kwako. Mzee Sande alitokea wapi?
Yeye asili yake Kigoma, mama yangu asili yake Kariakoo.
Okay.
Lakini unajua sisi mazingira yetu ya Kiafrika, unalelewa na kukulia katika mazingira ya mama. Mimi Kigoma nimeenda mtu mzima, tena kwenye mpira. Nimeenda mara ya kwanza na Simba nikiwa msemaji wao, mara ya pili nimeenda nikiwa msemaji wa Yanga. Sijawahi yani nikaambiwa bwana Ujiji hapa babu zako ndo alipotoka hapa, kapelekwa na wazee wa pale wa Ujiji, wakanikirimu pale, wakanionyesha nyumba alokuwa akiishi mzee Manara miaka hiyo. Lakini sasa sijawako hata kuna miaka kama mitatu nyuma walinifata wazee wana asili ya Kigoma, wametoka Kigoma, nikagombea ubunge. Nikamwambia sikizeni wazee wangu, kwanza heshima mlionipa kubwa, lakini mimi naendelea kugombea sehemu sijui hata mtaa mmoja, siwajui, yani nyie sawa asili yangu, lakini huku sina connection, yani simjui mtu, sifahamu mazingira. Pale Kariakoo mimi naweza nikakutajia nyumba zile magorofa yaliyojengwa, nitakwambia nyumba hii ilikuwa ya mzee gani au ya kina nani, zote. Yani naijua Kariakoo kutoka Lumumba mpaka unavuka Msimbazi, nitakwambia hii nyumba mtaa Mafia na Likoma ilikuwa kina fulani, hii ilikuwa na ka fulani. Sasa nikienda Kigoma ananijua nani? Na nimezaliwa nimekulia pale Kariakoo. Kwa hiyo sikuwa, nikamwambia heshima mlionipa wazee ni kubwa, lakini raha uongoze sehemu unaoijua, unajua changamoto zao, unajua raha zao, unajua wanataka nini. Kwa hiyo Kigoma ni kweli mzee Manara ametokea huko, na sio ametokea, amezaliwa huko na yuko proud na umanyema wake. Huwezi kuchona, unajua Manyema wanavyojifakharisha, lakini mimi najifakharisha kama Mswahili wa Kariakoo.
Sawa sawa.
Na jamaa yetu mmoja anaitwa Mudi Chela, tuko naye kwenye Kariakoo na leo lazima atasikiliza, atacheka kweli. Ilitokea mechi akampiga kikoi. Ilikuwa mechi wakati huo Gaga yuko Pills na watu wa Simba. Gaga Nikajua yule itamuuma sana. Basi alimtafuta yule Mudichela. Alikuwa sentafu huyo Mudichela. Alimpiga vikoi kama 20. Akampiga na tobo kudadeki. Eba alimpiga vikoi, yani nakwambia alimpiga akamfua kwanza ulikuwa mgusi ukutani naye wala ule mpira hakupi nafasi ya kushika. Gaga we anazima hivi. Kuna wakati anazima ule mpira, anapoa pasi hapa anazima kabisa na ukanyaga. Alafu kama anaangalia hivi spidi itakayotoka nayo hapa na ile kuchanganya huku na wewe acha wewe bwana wewe. Tunawasifu wachezaji wa sasa hivi, sio wabaya, wazuri sana, lakini the way nguvu yenu nyinyi waandishi mnavyowapamba. Mi hapa nikiamua kumpamba Pacome hapa anasajiliwa Liverpool leo leo. Mna uwezo Mungu kawajalia wa kuwa promote, mnawapromote mpaka viongozi wetu wa Simba wa Yanga. Mangungu very familiar, Hersi very familiar. Sio kwamba wanafanya haya ya kufanywa na viongozi wa nyuma huko, kuna watu wameyafanya shekhe makubwa katika, lakini promotion sasa hivi social media, mpira mnachofeli hamuhamishi hicho kizuri mnachokifanya kuleta watu viwanjani.
Promotion
Hiyo ndio changamoto yangu kubwa.
Tena hapo tukae kidogo.
Sasa hivi mechi ya Chamazi watu 10,000 haijai, mechi ya Simba au Yanga pale KMC, hivi uwanja kama KMC watu 5,000, mechi ya ligi ya Simba au Yanga kweli inashindwa kujaa? Haijai. Haijai. Sasa hivi mpaka dabi zenyewe kuna mapengo. Dabi inapigwa dabi utakuta mapengo. Angalau hii timu ya taifa, lakini mechi nyingine nakuta kuna mapengo. Naamini leo inshallah, na mimi mwenyewe leo nitakwenda kusogea.
Leo kila mtu anaenda.
Tumezidiwa na Kenya full house kila mechi.
Kabisa.
Tumezidiwa na Uganda full house. Lakini timu ya taifa sijui kwa sababu leo itakuwa ni mechi maalum, ikicheza huoni ile viwanja kujaa. Saidieni hili jambo.
Lakini Haji, kuna kitu kimoja kwamba sasa kuna wide range ya media coverage. Radio ziko nyingi, TV ziko nyingi, social media na nguvu. Lakini kipindi cha nyuma unakuta kuna Radio Tanzania, sawa eh? Kuna magazeti labda Mfanyakazi, kuna Mzalendo, Uhuru, Daily News.
Na Uhuru Daily News.
Lakini watu pengine unashangaa kwamba hata uwezo wa kununua gazeti pengine ulikuwa haupo.
Ndio.
Gazeti moja tunashare watu 20, 30.
Kabisa.
Lakini viwanja vilikuwa vinajaa. Huoni kama pengine nani beri hapo ni technology, kwamba kuna mtu mwingine anaona kwenda uwanjani bana, wakati na TV yangu hapo ofisini na vitu kama hivyo. Unafikiri nini hasa ambacho kinachangia? Ni mapenzi binafsi ya watu, technology pengine imekuja kujaza nafasi hiyo, na nini ambacho unafikiri kifanyike zaidi? Kwa sababu kunaonekana kabisa uzalendo ni kama haupo kwa watu na timu zao. Maana tuongelee Simba na Yanga tu Chamazi au wapi? Hata ukienda CCM Kirumba leo hii, zamani kipindi hicho kwamba ikicheza hata na CDA Dodoma tu full house.
Full. Ndio.
Ukienda yes, ukienda Sheikh Abeid sio anacheza FC Arusha sio na Kilti watu wamejaa.
Ndio.
Unafikiri kitu gani kinasababisha? Uzalendo, watu kuwa busy sana na maisha, technology au vipi?
Unajua wengi siku hizi wanazungumzia TV zimepunguza namba ya watu kwenda uwanjani. Mimi nalipinga kwa sababu kuna wakati TV zipo zinarusha live watu wanajaa. Na Ulaya wana TV kabla yetu. EPL full house kila mechi. Nadhani vitu vitatu vinachangia. Cha kwanza, hatufanyi promotion sahihi ya sasa hivi. Tunafanya promotion lakini sio sahihi. Simba na Yanga siku hizi promotion wanaenda kufanya kwenye maeneo, kwa mfano Manzese, Zakhem, maeneo ya watu wengi. Wanapeleka pale gari. Leo mechi atakuja msanii pale Madii ataimba, atakuja si nani ataimba, Juma Nature, Dulla Makabila.
Dulla Makabila.
Pale wale watu wote wapo siku zote wale. Manzese au Zakhem au Mwembe Yanga. Siku zote wapo, wafanya biashara zao. Wale siku ya mechi wapo pale pale. Unafanya promotion pale unapeleka nini? Yaani unaenda kuwafanyia promotion watu ambao kesho wapo, kesho kutwa wapo na hawaendagi mipirani sababu wako katika maeneo ya biashara. Kwa hiyo tunatafuta sehemu yenye mikusanyiko tuonekane ile promo inafanyika, lakini ile sio promo. Ile sio promo, ile sio. Na ikatana haijawahi kufanikiwa.
Sio kwamba naikataa, haijawahi. Mimi juzi mwaka jana mechi ya Yanga na Simba, sorry, mechi ya wiki ya Mwananchi, nikatumia staili yangu ile ile tu. Nakuja kwenu Clouds, nikaja nikaenda redio nyingine, nikaenda ma TV mengine, nikafanya mapresi yangu mawili matatu, watu sikwenda na Zakem, sikwenda Mbagala, full house, viwanja hivyo. Na niliwaahidi nikamwambia Yanga kama zawadi yangu nitafanya promo sijawahi kuifanya. Yani lazima tupige beat wanaotaka watu, tusipige beat kwa mawazo yetu. Yani lazima ufanye promo inayotakikana. Lakini sisi sasa hivi hapa tunadhani social media peke yake inatosha. Mimi na hakika Clouds peke yake promo zamani nakumbuka tulikuwa tunafanyaje? Yaani tunaleta kila baada ya dakika 5 tangazo la mechi linakuja hapa. Paul James unapita pale. Yale ndio wametusaidia. Sasa tukua, yani nyie mmefanya kazi kubwa vyombo vya habari. Hatuvitumii effectively katika promotion. Yaani hatuvitumii jingo zile shekhe, zile zinasaidia kwenye magari humo madaladala, waendaji mpirani sasa hizi wanaenda makazini, wanarudi jioni, kila baada ya dakika 5 jingo inamuingia ile. Hatutaki kuitumia hiyo fursa, lakini tunafanya vitu kwa hatu hivi. Inawezekana vipi Simba lile limefika msimu uliokwisha fainali, Yanga ile ina kina Pacome na Zize, yani kiwanja cha watu 5,000. Nitasingizia watu wanaangalia kwenye TV? Mbona kuna mechi tukifanya promotion uwanja wa watu 60,000 wanajaa. Leo mechi itakuwa live lakini itajaa, sababu imefanyika promo sahihi. KMC, uwanja ule wa KMC watu 6,000, Pacome yuko katika peak, Diarra si Baka si zamani Menge mpaka miaka ya 2000, miaka mwanzoni mpaka 90. Sinza unajua pori. Mimi mama yangu ni katika watu wa kwanza waliohamia Sinza 1989. Yeye make wa asisi wa Sinza yenyewe kina mzee Mwaibula. Pori baada ya nyumba ya mama yangu wanalima mchicha. Wanalima mchicha Kisamvu pori. Lakini sasa miaka 40 tu nyuma pori lile Sinza unaliona. Kituo hakukuwa na njia hata basi. Zamani ukienda kwa mama Sinza unakwenda mpaka Manzese unakatiza Uzuri. Basi ya kwenda Sinza anaishia Uzuri. Nani Manzese pa unakatiza unaenda kwa mama. Hii mambo ya Sinza kwa Lemi kumekucha, si vituo gani vimekuja hii 90 mwishoni miaka 2000. Wewe wenyewe mkulia huko Mwenge zamani kwa anakaa shamba ule. Alafu ukija Kariakoo, ngoja ngoja. Hii po nataka muiweke vizuri. Zamani mtu hata kama anaishi Magomeni au Ilala, anapokuja Kariakoo anasema anaenda mjini. Ndio, anasema anaenda mjini. Kule posta kule hatukuwa tunaita, kule tunaita kwa mitaa, Mkwepu, Makunganya, si Samo. Lakini ukisema unaenda mjini maana yake Kariakoo. Hata mtu anayekaa Magomeni akija basi la mjini inaitwa basi la mjini. Manara.
Haya bwana, sawa. Tuingie kwenye waziri, unakutana na mkuu wa wilaya, unakutana nani, lakini mara nyingi unapokuwa nao hao watu ni kama upo nao kawaida level moja, na unapokutana na wachezaji wa mpira wa miguu, makochi wakubwa hao, mara nyingi unakuwa kama upo nao level moja. Unapokutana na viongozi wa kidini, tushakutana siku moja kwenye iftar moja, viongozi wakubwa kabisa, unakuwa nao kama uko level moja. Siri ya hii ni nini? Vijana wengi sana tunakwama. Unaweza ukapewa kazi uifanye sehemu, lakini ukiingia sehemu wewe unakuwa kama mdogo hivi. Siri ya El Haji Bugatti kwa level na kila yes.
Mazingira. Mimi nadhani unajua watu wengi hawajijui vyeo vyao. Vyeo sio kwa maana ya Huo kuwa mkoa au waziri, yani nafasi zao. Kujidogesha mwanadamu ni wewe mwenyewe, na kujipandisha au kukaa level moja ni wewe mwenyewe. Mimi nina kitu kimoja, mimi nina confidence sana, na confidence sana, na nimezaliwa nayo. Alafu mimi niko open. Unawazungumzia hawa viongozi, lakini kuna level ya matajiri kama Ghalib vile mfano,
Wazito.
mtu kama Mo. Yaani tukiwa tumekaa hivi tunazungumza, yule Ghalib mwenyewe kuna wakati anaona, huyu hadi ana hela kuliko mimi nini? Ana hela, yani unajua yani tuko kawaida, yani ndio nilivyo. Rafiki yangu kakangu Abubakar Yusuf, au labda nikwambie Yusuf. Yusuf tu, ule urafiki wetu, udugu wetu ulikuwa kuna wakati unaelewa ile? Yaani mnazungumza hata sijui kama huyu ni mtoto wa Bakhresa tajiri, mimi naona huyu wewe na mimi yeye sawa wote, ingawa ameniacha maili kama milioni 10 hivi. Even bosi wangu Ghalib, yaani ukitukuta tunaongea wawili, jinsi ule uswahiba ulipokolea, na nikitaka kitu simwambie bwana mimi sina hela kabisa, ndio nataka kama sina hela bwana, nataka milioni 10, milioni 20 na shida. Huyu bwana unanisumbua bwana, atasema utasumbua, unasumbua, lakini atatoa. Hivyo ndivyo kwa Mo, hivyo hivyo. Bwana mimi sina hela bwana. Wewe vipi Sheikh tajiri umekaa ya faida gani mimi kujua na wewe sasa? Wewe tajiri, mimi sina hela, haiwezekani. Yaani nimeishi hivyo. Viongozi mimi unajua nimetokana na chama, kwa hiyo hawa viongozi wa level hizo wengi nilikuwa nakaa nao katika vikao vya kimaamuzi vya chama. Kwa hiyo bado unajua mkishakaa mnazoeana, mnataniana, nachukulia kawaida. Nimekaa na mzee Kandoro kamati ya siasa kwa mkoa, tumekaa na mzee Lukuvi, nimekaa na mzee Makamba. Mzee Makamba namtania kabisa, namfanya kama babu yangu. Yeye wakati ule anakwambia bwana, leo unaenda kutembelea sehemu fulani.
Wakati ule mkuu wa mkoa.
Au hata kwa katibu mkuu wa chama. Huyu haji yuko wapi? Anakuja ofisi. Siku moja nakumbuka nilikuwa uko Lumumba napita mimi mwenezi naenda zangu Kisutu. Kumbe ananiangalia ofisini kila nkenda. Siku moja akapiga akashuka, nikakutana na hichi. We kila siku unaenda huku unapita kama naenda kuzika. Ukiona napita hapa kwa mguu unaenda kuzika. Kwa hiyo wewe kila siku baada ya kufanya kazi za chama unazika. Nikamwambia mzee Makamba, CCM ingekuwa makao yake makuu Lushoto, kweli ungefanya hiki kinachofahamu hapa mimi kwetu. Kwa hiyo kupita kila siku, kwa sababu wanaokufa ni jamaa zangu na makaburi yetu Kisutu. Nikamwambia yani hapa lazima, kwa sababu nikitoka CCM pale mkoa wa Dar es Salaam nakatiza, yeye ananiona. Nikamwambia CCM hii ingekuwa lugha hizo, ingekuwa iko Lushoto, wewe ungekuwa unafanya hiki hiki ninachokifanya mimi. Mimi wote wanaenda kuzika, kuwazika na wajua. Basi tukacheka tukataniana, unajua mzee Makamba mtu utani utani. Kwa hiyo nimejitengenezea confidence na lakini pia mimi na cope na watu wa chini, ingawa kwa sema. Yaani mimi nikikutana na watu wa bodaboda kama dereva mwenzao wa bodaboda huyo. Nikikutana na wapiga mchiriku kama mpiga mchiriku mwenzao. Yaani na cope na mazingira yote kutokana na mahitaji ya wakati husika. Jua mazingira ya sasa hivi tofauti. Poa, nakumbuka sisi pale Radio Uhuru kwa mfano tulikuwa na watu conservatives kwelikweli. Kipindi ukikifanya wanakimonita, ole wako uteleze kidogo tu katika swali, yani utatukanwa.
Watu watapanda ngazi walikuwa chini.
Watu walikuwa na bosi wanakaga chini, basi ghorofa 7 ya 7 ngapi, ghorofa ngapi ya 14 si watu wanakuja mbio huko.
Ghorofa 7 hiyo. Wanatoka kwa Damas huku mbio.
Kwa hiyo unatukanwa uko hewani. Yaani hapa Liongo, Masudi Masudi, Kipozi wametunyosha, lakini wametusaidia eh?
Bado hajaja mzee Juneja.
Mzee Juneja mwenyewe hey. Basi siku moja nilikuwa na mpromote Tarimba ile Yanga Asili, Yanga Kampuni. Mimi niko upande wa Yanga Kampuni. Kwa hiyo kwenye kipindi changu kama siku mbili na Na mpiga mizengo wale watu wa Yanga asili. We! Ai bwana, alinitia kikao nikipelekwa mpaka kwa Mapuri. Alikuwa katibu mwenezi wa chama, waziri wa mambo ya ndani, usiku usiku nilipomaliza kipindi. Wewe unajua msimamo wa serikali, unajua msimamo wa chama, hiyo radio bwana. Lakini ilitusaidia kutujenga na tukazingatia maadili. Yaani huwezi kukosea katika maadili. Sasa hivi dunia imebadilika na sasa hivi inasukumwa na social media. Mtu anafanya kitu unamuona kabisa huyu anatafuta kiki, huyu anatafuta attention ya social media. Hawafanyi tena, sio wote, wengi, hasa generation yenu. Yaani inaangalia mahitaji ya soko kuliko professionalism. Ndio maana umeona sasa hivi kidogo serikali imekuwa wakali wakali kidogo. Yani inakuwa kidogo, bila kufanya hivyo hali ingekuwa mbaya zaidi. Mtu anaweza akaandika chochote, mwanahabari akauliza swali. Mbona nyinyi maswali yenu very professional. Very, ndio maana Clouds wakiniita, yani sisiti pamoja na ratiba zangu ngumu, kwa sababu hawakuulizi maswali ili mradi tu wapate sifa huko mitandaoni, waharibu CV yako, wakuchafua, wanakuza maswali ya mtego ya kukuchafua. Tuwezi kuendesha tasnia hiyo. Mimi ningeshauri vyombo vya habari visimamie professionalism. Tusiishi kwa sababu ya pressure ya social media. Lazima tujitofautishe. Tasnia yetu isionekane imekumbatia. Sasa hivi online TV unaweza kumsikia mtu akauliza swali hii, lakini sasa hivi mimi hapa nikianzisha online, James, namchukua tu mtu bwana, njoo, unajua kusema CCM wewe, unajua kusema no reform, unajua eh? Basi wewe mwandishi. Haiwezekani. Ndio haya yanatokea. Lakini kwenye sekta ya michezo, James, nikirudi kwenye swali lako, wanafanya vizuri, wanajitahidi. Waandishi wa michezo mnajitahidi sana, mna promote sana. Ngumi imekuwa sasa hivi ni kitu kingine. Box ikicheza mechi na hivi nani wamerudi, utashangaa social media. Hawa wa kina Mandonga wamekuwa maarufu kwa sababu ya nguvu ya media. Leo Clement Mzize, mchezaji mzuri sana, lakini kwa ambao James wewe umewaona mastriker wa maana wa Kitanzania, sisemi kwamba Mzize sio mzuri, lakini alivyokuwa promoted Mzize au Pacome au si mchezaji gani, utasema kama Tanzania haija wale kina Mzize ilikuwa ligi nzima, kila timu wa mastriker wale, ligi nzima kwenda.
Hivi hiyo ni kweli hiyo PJ?
Shekhe, ngoja nikuulize swali.
Wewe tukatupa umeona
Wewe mfano lile Kitwana Suleiman la Pamba, Mzize anamweza?
Fumo Felicia.
Fumo Felician Mgunda yule, Juma Mgunda yule afikie hata robo, sende mbali. Juma Mgunda yule, Mzize yule anachokifanya Juma Mgunda alikuwa fahamu mara 100 yake.
Sio unaelewa?
coach
Shekhe, unaelewa nini? Peter Tino nakutajia watu yule Mzize mwenyewe angewaona.
Kila Sikinde Mbunga.
Ukija kwenye midfield Pacome ukucha wa Magagalino afikie, ukucha wa Michael Poa amfikie. Lakini the way tulivyowapamba sasa hivi, kwa mtu ambaye hajawahi kuwaona hao, ukimwambia forojo we gaga.
Umepita kwenye chiketi. Lakini cha pili, huko mtandaoni watu wanasema Haji anaulenga umea. Ni hayo tu.
Mchakato ulienda vizuri, of course. Inaonekana zile hatua za awali mambo yalikuwa mengi. Kuna rafiki yangu alinitania akasema bwana, alinichomekea, watu wamejadili mpaka wewe unaoa sana. Nikauza kwa hiyo nataka niolewe mie au kuoa sheria inaniruhusu. Lakini alhamdulillah mwisho wa siku jina likarudi, tukafanya uchaguzi. Hata juzi tulifanya mkutano wa kuvunja makundi, alhamdulillah watu wa Kariakoo wote ndugu, watu wakatoa madukuduku yao, tukasameheana, tukala mpunga wa pamoja.
niliona.
Kwa hiyo umeenda vizuri, na nadhani vikao vya uteuzi vitatuletea majina ya wawakilishi na wabunge watakao waliopendekezwa kati ya siku mbili hizi, na naamini kwa sababu jambo lile linasimamiwa na wakubwa watazingatia Yale yale misingi yetu ya chama. La mwisho, swali lako kuhusu umea, hapana, mimi kwa sasa hivi najikita na udiwani. Kama watu wananitajataja huko mitandaoni sijaona, na waache watu siwezi kuwazuia, wakisema sawa, ikifika wakati sahihi lakini kwa sasa hivi akili yangu na focus na mgodi unaoitwa Kariakoo, na wakati wa kampeni zikianza nitakuja siku moja hapa kueleza kwa nini nataka niwe diwani. Lakini sasa hivi focus, mawazo yangu, concentration yangu iko kitu kinaitwa mgodi wa Kariakoo. Hayo mengine ya umea hapo, wakati mwingine unapigishwa shoti, unajua. Na ndio maana mimi mchakato wangu kidogo ulikuwa akija huyo atagombea umea, watu wananipigisha shoti. Mimi sijawaambia mahali. Lakini kama wanadhani ninayo haiba hiyo na natosha, basi tusubiri huko wakati mwaka.